Naondoka, natoka kudharauliwa, naondoka. Hey, hey. Praise the name of the Lord. Ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja. Kuna watu bado wako gizani, hawajaelewa kuna nuru yao, hawajaelewa walitolewa. Nuru ikija,
Nani anatembeaga usiku? Jana usiku nani alitembea? Bwana asifiwe. Usiku ninauliza hivi, nani alikuwa anatembea usiku? Niulizie basi jirani, nani alitembea usiku? Eh? Niulizie mtu, Pastor John, ulitembea usiku? Kwa nini?
Kuna giza. Praise Jesus.
Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri.
Na sasa kwa nini nani ameondoka mchana asubuhi? Nani aliondoka asubuhi? Nani aliondoka asubuhi? Nani aliondoka asubuhi akatoka kwake? Kwa nini tuliondoka asubuhi? Kwa sababu kuna mwangaza. Hivyo ndivyo kuna mwangaza wa kiroho. Hivyo ndivyo tumeangaziwa. Ndio maana tulipata nafasi na kibali ya kuondoka. Naenda kanisani. Kwa nini hatukuja usiku?
Kulikuwa na giza. Kwa hivyo giza si mzuri. Salimia mtu mwambie ondoka. Nuru yako imekuzukia. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Ondoka uangaze, kwa maana nuru yako. Hallelujah. Isaia 60 mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana
umekuzukia.
Bwana atukuzwe. Hiyo peke yake. Ondoka uangaze. Hey,
nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua ya neema. Kila mahali nitaenda, nitaangaziwa, nimeangaziwa na jua.
Wewe ondoka uangaze. Sukuma jirani kidogo, mwambie ondoka uangaze. Praise the name of the Lord. Tunatokanga tunaenda kuangaza mambo yasiyokuwa ya kiungu. Tunaenda kuangaza vita kule nje. Lakini leo Baba ameongea na mioyo yetu ya kwamba tuondoke tuangaze. Nuru yetu imetuzukia. Sitakaa kwa giza tena. Najua walienda mahali, lakini sitakaa kwa giza. Najua Wednesday walikuwa mahali, najua jana walikuwa mahali, najua wataenda mahali. Lakini sitakaa hapo. Nitaondoka niangaze. Praise the name of the Lord. Wewe usiogope, hata walale baharini, ondoka uangaze. Sema sitaogopa, nitaenda kuangaza, nitaenda kuangaza. Praise Jesus. Ukitoka kwa nyumba nenda kuangaza. Woo! Watu wengine hapa wanapigwa kwa sababu ya nyota zao zenye zimeng'ara, zenye zimenawiri. Ukiona Pastor Simon ukisemwa semwa, Pastor John ukiona ukisemwa semwa, elewa kuna nuru imekuja, kuna mwangaza uko naye, na hiyo imeonekana. Biblia inasema ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuzukia. Hakuna kukaa kwa giza, hakuna kukaa kwa machozi, hakuna kukaa kwa aibu.
Hakuna.
Nuru yangu imefanya nini?
Amen.
Na utukufu
Umenisukia.
Utukufu, utukufu,
Umenisukia. Umenisukia.
Utukufu wa Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo kunaweza kuwa na utukufu wa mtu. Mwalimu, siku hizi unanona nona. Siku hizi umebadilisha badilisha sura hivi. Sasa hiyo ni utukufu wa mtu.
Wa mtu.
Hiyo ni mtu anamfika utukufu. Kumsifu msifu. Lakini Biblia inasema utukufu wa Bwana imekuzukia wewe.
Amen.
Utukufu wa Bwana umekuzukia leo. Nani anajua hiyo wimbo kidogo? Nani ako naye? Nani ako na hiyo wimbo?
Utukufu wa Bwana umekuzukia leo.
Nani ako naye? Hamuna?
Bwana Yesu atukuzwe. Tumpigie Mwangi makofi mara tena kwa sababu ametupatia neno
la Mungu. Nataka tuende nawe katika kitabu cha Isaia. Ukiwa tu hapo. Isaia 57 mstari wa 15.
Ndio tuende kwa maombi. Hatujaomba. Leo nasikia kuna ibada ambayo iko na uhai wa Mungu. Hii ibada iko na uhai wa Mungu. Hii ibada iko na uhai wa Mungu. Nasikia ibada ya leo iko na uhai wa Mungu ndani. Sio ibada na uhai ya watu, ni ibada na uhai wa Mungu. Na ibada iko na uhai wa Mungu, watu wanaonaga na roho, watu wanasikiaga na roho, hata kuhubiri wanahubiriwa na roho. Praise Jesus. Isaia 57 na mstari wa 15.
Nitasoma Isaia 57 mstari wa 15.
Yes.
Biblia inasema kwamba
Ngojea, anzia 14.
Isaia 57 mstari wa 14. Naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho.
Naomba uanzie pale 10 mpaka 15.
Isaya 57 mstari wake wa 10.
Yes.
Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini hukusema.
Ulikuwa umechoka kwa sababu ya urefu wa njia zako,
Lakini hukusema.
Lakini hukusema nimezunguka kote kote, nimetembea
kote kote,
nimetafuta kote kote, hakuna
na hata kuwepo.
Sema hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu
kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna
na hata kuwepo.
Sema hakuna, hakuna Mungu kama
wewe,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na Sema hakuna,
hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Sijui uketi kidogo
hakuna na
ama tuko sawa, usiketi, simama tu. Wacha tutoe gharama leo. Ni kama tuko revival ama nini? Unajua wakati wa revival nafundishaga watu kama wamesimama. Ulikuwa umechoka kwa sababu ya njia zako na urefu wa njia zako. Bwana tukuzwe.
Amen.
Niulizie jirani kwa masikio, unaona njia gani hizo zilikuwa mrefu kwako? Muulize tu, mkaribie kwa masikio. Inaitwaje kuhererera? Muulize na lugha. Msalimia kupige, shika mkono namna hii. Mwambie unaona ni njia gani zilikuwa mrefu. Shika mkono ukimuuliza. Anaweza ingiwa na njia na roho ya njia mrefu, usikie kofi. Mshike mkono mwambie unaona ni njia gani ilikuwa mrefu kwako. Wapendwa, njia mrefu ni ya mateso, njia mrefu ni ya mashida, njia mrefu ni ya vita, njia mrefu ni ya dhambi, njia mrefu ni ya kuangamizwa. Ulikuwa umechoka kwa sababu ya urefu wa njia zako, lakini nuru imefanya nini? Uinuke ufanye nini?
Uangaze.
Tuendelee.
Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako.
Huko kwa kampuni tunasimamaga masaa yote. Huko kwa kazi tunasimamaga masaa yote. Kwa Mungu peke yake ndio hatuwezi toa gharama. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na katika kusimama kuna nguvu zinaingia kwa miguu.
Amen.
Kuna nguvu zinaingia kwa miguu. Kuna uponyaji leo inaashiriwa. Nasikia ibada ya leo kuna watu wanaponywa. Leo kuna watu wanafunguliwa. Leo kuna watu wanatoka kwa mateso. Leo kuna watu wanatolewa kwa shimo. Maana nuru imefanya nini? Tuendelee.
Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako.
Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako. Sio njia ya Mungu, njia ya nani? Si ya Roho. Nasema Isaia 57 tuanzie 10. Aha.
Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako,
Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako,
lakini hukusema,
lakini Rudia.
Lakini hukusema,
Lakini haukuongea,
hapana matumaini.
Hakukuwa na tumaini.
Ulipata kuishiwa nguvu zako,
Uliishiwa mpaka na nguvu zako.
kwa sababu hiyo hukuugua.
Kwa sababu hiyo hata hukuungua, hukugonjeka.
Ubeti wa 11.
Aha.
Tena ni nani uliyemwogopa na kumhofu?
Na tena ni nani uliogopa? Hapa kuna watu wanaogopa wachawi, hapa kuna watu wanaogopa mabaya, hapa kuna watu wanaogopa uovu, hapa kuna watu wanaogopa shetani, lakini hawajamuogopa yeye aishie, hawajamuogopa yeye aliye mtakatifu. Wanaogopa wahubiri, wanaogopa kutupwa nje, lakini hawajamuogopa Bwana. Praise the name of the Lord. Ni nani uliyemuhofu wewe? Ni nani uliyemuogopa? Ninatangaza leo ya kwamba nuru imekuja ya kumwogopa Mungu aliye hai, ambaye ataangazia miguu yako, ambaye ataangazia njia zako. Hey, sema sitaogopa mtu, sitaogopa shetani, sitaogopa mapepo ya baharini, sitaogopa wachawi, wala watu watashikana wapande kwa mlima. Unajua Mungu anafunua mambo mengine mpaka ya kushangaza. Praise Jesus.
Amen.
Niseme nisiseme? Hai, hallelujah.
Amen.
Can you imagine kuna nguo nyingine huwezi onyesha watu hata ukifua nyumbani. Praise Jesus. Lakini kuna mashetani zilienda mahali kwa mlima. Bwana akanipeleka huko na TV. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakifika kwa mlima wanasema tumefaa hii. Yaani shetani anafanyisha mtu kazi mbaya. Ngoja nisiseme ni gani. Tuendelee na neno, sema waendelee kuvaa.
Waendelee kuvaa.
Biblia inasema hatutaogopa. Tulikuwa tumechoka kwa sababu ya njia zetu, sio njia za Mungu. Ni njia gani imekuchokesha yako ambaye Mungu hayuko ndani? Nataka mtu ajiulize hiyo swali. Ni njia gani hii imenichokesha na Mungu hayuko ndani ya hii njia? Kumbe ni mimi peke yangu niko kwa hii njia. Praise Jesus.
Amen.
Na kanyaga, na haribu fulani, na haribu, na pasua. Sawa, choka, endelea. Hiyo njia itakuchokesha. Heri ungechoka kumtafuta Bwana, heri ungechoka kuabudu Bwana, heri ungechoka ni kumwomba Bwana, heri ungechoka ni kumrukia Yeshua.
Hey. Hey.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hatari inakuja, maana Bwana anakata kesi leo katikati ya watu ambao watakombolewa na watu ambao wataachwa.
Yes. Hey. Hey. Hey.
Praise the name of Jesus.
Amen. Tena ni nani uliyemwogopa na kumhofu
Nani uliogopa na ukamhofu? Ukimwona unakata njia.
hata ukasema uongo?
Hata ukasema kwa sababu waliogopa. Woo! Angalia jirani macho kwa macho, ukimwona anaogopa ogopa hivi, mwambie iko sign na ufunike hiyo namba. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Aha.
Wala hukunikumbuka,
Wala hukunikumbuka mimi,
wala kuweka hayo moyoni. Nikamwambia, tena ni nani uliyemwogopa na kumhofu hata ukasema uongo, wala hukunikumbuka mimi,
hukunikumbuka mimi,
wala kuweka hayo moyoni?
wala kuweka hayo moyoni.
Je, mimi sikunyamaza tangu zamani
Je, mimi sikunyamaza tangu zamani, hata uniogopi?
hata uniogopi? Ubeti wa 12.
Mungu amenyamaza. Imagine Mungu amenyamaza. Amenyamazia congregation kama hii. Tunakuja hapa tunainua mikono. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu tukisema. Ananyamaza, anasema fanyeni yenu, si yuko hapo. Leo ninasema ibada iko na uzima ya Mungu. Hii ibada nasikia iko na uhai wa Mungu. Ninasikia hivyo iko na uhai wa Mungu ndani.
Amen.
Aha.
Ubeti wa 12.
Yes.
Mimi nitatangaza haki yako,
Mimi nitatangaza
haki yako na matendo yako hayatakufaa.
haki yako wewe, Na matendo yako hayatakufaa wewe.
Ubeti wa 13.
Utakapolia
Utakapolia
na wakuponya hao uliowakusanya,
na wakuponye hawa uliowakusanya,
lakini upepo utawachukua,
lakini upepo, oh my God. Aha.
uvuvio tu.
Ngojea. Utakapolia hawa umekusanya, basi watakuponya. Nataka niulize mtu, mama kanisa, kusanya kikundi hapa, hawako nyuma yako. Patwa na kajambo, hebu lia uone kama watakuponya. Praise Jesus. Mungu wa mbinguni, tutakapokuwa katika kilio, yeye tu anaweza akatuponya. Kuna upepo itabeba watu. Praise Jesus. Kuna upepo itafanya nini? Inakuandaa ndio tuombe. Nataka tuende kwa point. So uangalie mtu, alafu ujiombee, uambie Bwana nisaidie nisibebwe na upepo. Lakini kama njia yako umechokeshwa naye kwa sababu ni mrefu, ngojea nini? Upepo. Aha. Na ujue upepo ikibeba mtu inaokota karatasi, inaokota takataka, inaokota mchanga. Kwanza ingine nilikuwa nasikia Pastor Njeri akiita juzi jina. Ate ngoma sijui ya nini. Ate ngoma siaka. Ate kanaenda hivi. Praise Jesus. Shindwe hiyo. Tuendelee.
Utakapolia na wakuponya hao uliowakusanya, lakini upepo utawachukua,
Upepo itabeba hawa.
uvuvio tu utawachukulia mbali.
Uvuvio tu itawashukulia mbali.
Lakini yeye anayenitumainia,
Lakini yeye anayenitumainia, hey, Ngojea, anayetumainia nani?
ataimiliki nchi.
Bishop. Pesa yake, kazi yake. Anayemtumainia Mungu atafanya nini?
Ataimiliki nchi
Atamiliki nchi
na kurithi mlima wangu mtakatifu.
Wamebarikiwa wanao uso
wake Mungu Baba.
Watainuliwa wanaotafuta uso
wake
uso
wake Mungu Baba,
uso
wake
Oh, watabarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Praise and worship him. Mungekuwa na mic.